Pande ya Lolgorian tulikuwa na shida ambayo imetokea ambayo askari na vijana wetu wameenda pale kujenga boma, na kulingana na vile nimepata, kuna mtu mmoja ambaye tumepoteza na karibu 6 ama 7 walijeruhiwa. Mimi kwa niaba ya wakaaji wa Narok niseme pole sana kwa hiyo familia ambayo wamepata hiyo shida na wale ambao wameumia. Tunafuatilia kwa hospitali ili tuhakikishe ya kwamba tumewasaidia. Pia nimesikia hapa Majimoto kulikuwa na msusuko ya plots ambayo nasikia ni kama kuna shida kwa sababu title deed imepeanwa. Kuna title deed ya kwanza alafu ya pili. Hiyo nataka tu kuhakikishia nyinyi wakaaji wa Narok na pale Ang'ata. Ang'ata nafikiri ni issue ambayo imekuwa imetokea karibu mwezi mmoja iliyopita ama moja na nusu, na juzi tu tena tukapoteza watu wawili kwa sababu ya ile bauda ya Kuria na hii yetu ya Narok. Kwa wakaaji wa Ang'ata Barikoi, wakaaji wa Lolgorian Ward na wakaaji wa Majimoto na Rosra, nataka niseme mimi na County Commissioner tutafuatilia hiyo shida ambayo tumesikia. Ijapokuwa hiyo kazi yote ni ya security, lakini mimi nikiwa gavana wenyu siwezi kubali watu waende wapigane bila sababu yoyote. Tumeweza kupoteza watu karibu wengi hapo, sana sana Transmara, kwa sababu ya mambo ya ardhi. Nataka mimi mwenyewe niseme ya kwamba hiyo hatungekubali, hasa tunapoona ya kwamba kuna watu wanauliwa na askari. Mimi nataka tu niseme hivi ya kwamba hata kama ni kutolewa watu kwa pahali ambapo wanatolewa, hatuwezi kubali watoto wetu wapigwe risasi. Hiyo naomba sana serikali yetu kuu, kwa sababu hao ndio wanasimamia mambo ya national government, ya kwamba askari wetu wasitumie nguvu kushinda vile wanatakikana watumie. Na wale ambao wamepata jeraha, mimi nitakuwa na hao familia na nitasema pole, lakini pia nitoe onyo katika kaunti yetu. Shamba yoyote ambayo iko na title deed, lazima sisi wote tuweze kufuata sheria. Kama uko na mambo chochote ile ambayo uko nayo kuhusu shamba ambayo unasema ni yako ama ni yenyu, ni vizuri ufuate sheria ili tuweze kukusaidia pale tunaweza kukusaidia, lakini tusitumie nguvu kwenda kuingia kwa mashamba ya watu ambayo iko na title deed. The title deed is a document that is recognized by government and it's recognized by all the people of Kenya. And we have to respect the sanctity of the title deed. Let us not be the people who are going to be incited, because there is law and order, and we are not going to agree with anybody ambayo anaenda kuingilia shamba ambayo sio yako. Ni vizuri kama uko na tatuzi yoyote, ni vizuri utafute njia ya mwafaka ya kufuatilia.
Maayaki emon orkilorasa.
Tutakuwa wa kupenya.
Tuende na umaskini. Watu hawa wainuke kiuchumi, kafanya chochote, na sasa inaleta mali. Ninaomba wawe kama Joshua, mko mamlaka na uwezo.
Leo watakapotoa na hii komiti ndio watajua vile utafanya ya viongozi wetu.
Ore eidapasha nkang'itie tinayiolo eniko kake neeku ayieu naomon.
Igeroki yiok ele kijanai Alex Yenko gavana.
Utuandikie huyu, hiyo ni ombi langu.
Narriny ena rishata arishoki.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank God. Je, isomaki yiok namba esimu na lesoi naibung'ita enkanashara tene.
Nikiomon ake nimanimana.
Mkaeni nyuma wao.